Kwa heshima na taadhima, nafanya kipindi hiki kwa heshima ya mwenyekiti wa wasemaji, mwenyekiti wa wasemaji nchini Tanzania ambaye ni ndugu Ali Shaaban Kamwe.
Mm. Shaban Kamwe.
Bwana Ali, hiki kipindi ni kwa ajili yako na imenichukua muda kufanya haya maamuzi ya kumfichua jasusi.
Aya.
Leo hii jasusi wa Yanga ndani ya Simba tunaye ndani, naye si mwingine Mchome Mapovu.
Ah, mimi ndo jasusi. Mimi ndo jasusi.
Bwana, karibu sana Mchome Mapovu.
Bana, nashukuru nimerudi kwenye familia yangu bwana.
Ehe. Bwana, na nikufahamishe tu kwamba tunavyozungumza hapa, hiki kipindi ni cha maelekezo, ni kipindi cha maelekezo kabisa kutoka huko juu kwamba bwana jasusi huyu hapo, muulizeni maswali magumu tuone atafichua siri ama vipi.
Mm. Mm. Ah, okay.
Mchome Mapovu, umenaswa mara nyingi sana kwenye mtego, umenaswa mara nyingi sana kwenye mtego ambao ni ngumu watu kukutetea kwamba wewe sio jasusi wa Yanga ndani ya Simba, na mbaya zaidi inafahamika kwamba unashirikiana na huyo ambaye yupo ndani sasa.
Naam. Mm. Mm. Ah.
Yaani wewe unatumika alafu unashirikiana na huyo ambaye yuko ndani kabisa, na ndio maana kodi nyingi ambazo anazitoa yeye wa ndani zinapita kwako, kwako kwa Kamwe,
Eh. Ndani. Kwa hali.
Ali kwako, kwako kwa jasusi wa ndani, alafu kwa jasusi wa ndani, kwa jasusi wa nje, wewe kwa Kamwe.
Kwa jasusi. Eh. Eh, bwana eh.
Kwa nini unaifanyia hivi timu yako?
Ah, kwanza hiyo ni taarifa mpya. Yaani leo ndo unanishtua kwamba yule jasusi anayemtaja Ally Kamwe ni mimi. Lakini
Ndio.
kitu nachoweza kuwaambia Watanzania, huyo jasusi yupo. Yaani leo nawathibitishia 100% jasusi yupo. Na kwa nini nasema jasusi yupo?
Ndio.
Ally Kamwe taarifa anazotoa habahatishi. Ally Kamwe taarifa anazotoa ana uhakika.
Na hizo taarifa huwa hazipishani sana na zile kodi ambazo wewe unazitoa.
Yaani
Yaani utatangulia wewe, atafuata yeye au ataanza yeye, ndo changamoto inakuwa hapo.
awali.
Na ndio maana nasema ni ngumu kukutetea kwamba wewe sio jasusi.
So jasusi kwa sababu taarifa zangu na za Ali zina, yaani akianza Ali nafuata mimi.
Au ukianza wewe.
Anafuata Ali. Ah, niwaambie kitu kimoja. Ah, Simba pale mambo yako hadharani sana. Yaani wewe Diego leo hii, wewe si mwandishi. Huwezi kuitafuta habari unaotaka kuijua kuhusu Simba ukaikosa.
Kabisa.
Huwezi.
Chanzo changu si wewe mwenyewe.
So hata kama so mimi, yaani ukisema utafute sosi wowote unapata Simba. Uongozi wake the way iko, yani kama display hivi. Unaelewa vizuri? Stori za Simba zinapatikana sana mitaani. Sana. Wewe jiulize, kwa nini kila jambo linalotokea Simba Ally Kamwe analijua? Na analijua kwa ushahidi. Alisema kuna watu wako godown wanabandua jezi, mabango wanabandika mdhamini wa nani wa klabu bingwa. Na ni kweli.
Mimi nilipokuja kuchoka aliposti clip baada ya Yanga kurejea kutoka kimataifa walipopata sare, wao wanacheza Simba, ina maana walikuwa wanacheza hiyo siku ambayo Yanga wanawasili, si ndio? Akasema nina uhakika leo kabla ya swala ya insha ile, ina maana pale inakuwa half time, ndio inaelekea half time pale, watu watakuwa washagongwa hizi mbili.
Mbili.
Kweli Simba kabla half time washagongwa chuma mbili. Unajua pale ndo maswali yakaanza kuibuka sasa kwamba huyu mtu sasa inawezekana mpaka matokeo na inakuwaje anapatia vile vile.
Matokeo yanapangwa. Yaani ngoja nikwambie kitu kimoja. Simba Mimi kwanza kama mimi jana nilitabiri itafungwa. Sasa mimi nilikosea idadi ya goli, mimi nilisema goli 3.
Ulikuwa unatamani zifike 3.
Lakini bahati mbaya Azam ikawa sio bahati yao, wakaishia goli 2. Lakini swala la kufungwa lilikuwa wazi. Sio kwamba mimi na jasusi Simba. Ila Simba quality yake inaonekana. Maandalizi wanayoyafanya yanaonekana. Si userious wa wachezaji unaonekana. Brother, aina ya viongozi tunaumiliki. Wangekuwa wako Yanga wasingekuwepo madarakani.
Unamaanisha nini hasa?
Yanga kiongozi hawezi kufungwa mara 6 mfululizo na Simba, akakosa ubingwa mara 4 mfululizo, akawa yupo madarakani. Never. Taarifa zina link. Sio taarifa za nje, ni taarifa za ndani. Yaani kama kiongozi mpaka leo wanamtafuta nani anavujisha taarifa, hawafai kuwa madarakani. Kwa sababu taarifa hazijaanza kuvuja leo wala kesho. Mimi ni mtuhumiwa. Ingawa siwezi kuizungumzia kiupana, lakini mimi na mashtaka Simba. Nadhani watu Instagram hawanioni. Akaunti zangu ziko polisi zinachunguzwa. Na wewe ulivyosema hilo swala la jasusi ndio umenifumbua. Kuna uwezekano miongoni mwa vitu vinavyochunguzwa ni huyo jasusi.
Kwamba Mchome na inaelezwa hivyo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo vimefanya achukuliwe hatua ni pamoja na hilo swala la ujasusi.
Ya jasusi.
Sasa na shida unajua iko wapi?
Lakini
Kwani Mchome ni nani? Alianza kushikilia bango swala la basi, wakati huo timu na upepo ulikuwa haupo kwenye ishu ya basi. Mchome kashikilia bango, sasa mpira wote ukageuka ukamgeukia Mchome. Bwana basi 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 basi.
Basi.
Mchome akashikilia bango swala la nini, watu wakageuka tena.
Nikisema Mpanzu ananifuata.
Mpanzu Mpanzu. Sasa Mchome ni nani?
Unajua watu wananichukulia kawaida sana, lakini mimi kwenye taifa hili ni mtu mkubwa.
Wewe unaweza ukasema unachokifanya unaisaidia Simba, unaibomoa.
Naisaidia, lakini sasa naisaidia.
Sio kuibomoa. Kama ungekuwa unaisaidia usingekuwa unachukuliwa hatua za namna hiyo.
Sema hawanisikilizi, wanani. Yaani unajua kwa hivi tofauti ya Simba na Yanga, Yanga watu wenye kujenga wako karibu. Simba watu wenye kujenga wako mbali. Namaanisha watu wenye IQ. Wakiona kwamba wewe una akili, umeelewa? Wanakupeleka viral. Nenda. Yaani wewe usitusogelee. Mimi siku moja kabla ya kukamatwa, kuna watu walikuwa wanapiga simu wanauliza Mchome anakaa wapi. Na wengine ni viongozi wa Simba. Wanauliza Mchome anakaa wapi.
Anakaa.
Baada ya siku mbili mimi nikakamatwa. Huwezi kuhisi kama huyo kiongozi ameshiriki. Kwa hiyo sasa unaona sisi ambao tunaitengeneza timu tunaipambania kwa kuonesha madhaifu ya klabu ili wapate urahisi wa kuanzia.
Kutetea ni ngumu.
Unachukuliwa, unapewa kesi, unaambiwa Instagram yako inaenda viral, wanaizuia usiitumie. Sio tunaelewana? Brother, hatuisaidii timu. Tunaiua wenyewe kwa mikono yetu. Na kibaya zaidi, nakuja kugundua wanaofanya kazi pale kwa sasa hivi sio afya ya timu
Ndani ya
ndani ya Simba. Yaani wengi wako pale kutengeneza brandi zao, kufanikisha biashara zao, maisha yao yaende na familia zao. Yaani wewe Mchome ukifurahi, ukiumia, shauri zako. Tatizo linaanzia pale. Lakini tukirudi kwenye mada ya msingi ya jasusi, Ally Kamwe kwa taarifa anazotoa bwana, yule ana jasusi.
Unamsaidia vya kutosha.
Si yaani mimi kama ningekuwa na taarifa naijua.
Unampatia taarifa sahihi. Kwanza unakiri kwamba huwa unampatia taarifa sahihi.
Ally Kamwe, oya, mimi sikiza nikwambie kwanza. Mimi Ally Kamwe siwasiliani naye.
Unaamua kumkataa
Sina mawasiliano naye.
kabisa.
Mara chache sana tukikutana.
Kwa hiyo mnapeana vipi taarifa za kijasusi?
Taarifa, mimi sina taarifa nayojua ya Simba kutoka ndani ambayo naweza kumpa Ally Kamwe ikamsaidia. Sina.
Ndio hizo hizo anazotumia.
Hamna, sina taarifa.
Wewe unazoona zimsaidie.
Kwa sababu ngoja nikwambie, mimi hata nikipita ile jengo la Msimbazi pale nikionekana ni msala. Acha kusogelea ofisi.
Jengo la Msimbazi nikionekana ni msala.
Watu wanakuokotea mawe.
Brother, mimi nienda kununua jezi pale kipindi Sunderland iko pale. Brother, nimeingia mule ndani watu wananishangaa. He, wewe umekuja kununua jezi kwetu?
Na wewe unanunua jezi?
Yaani wanashangaa how umepataje ujasiri wa kuja humu ndani? Sasa hizo taarifa mimi nazitoa.
Sasa kwa nini washangae mwana Simba mwenzao kununua jezi?
Yaani wananichukulia mimi kama ndio hiyo unaosema jasusi. Kwa hiyo sasa niko mbali na Simba. Sina mawasiliano Diego. Nadhani mwenyewe nimefika hapo nalalamika, Mchome nakupigia sikupati.
Ni kweli.
Siko hewani.
Na sio tu kupigiana simu, mimi ni mfuatiliaji mkubwa sana wa status zako. Sasa zile status sioni, Mchome vipi?
Huoni. Umeelewa? Simu yangu imeshikiliwa blaza.
Ndio.
Ally Kamwe ametoa taarifa ya mechi hii ya Azam itauzwa. Alisema kuna mechi hapa katikati itauzwa, kuna timu itauza mechi na lawama atapewa kiongozi, itatakiwa ajiuzuru. Atoa vile vile. Na hata kama ni uongo lakini timu si imefungwa. Mimi niko hewani.
Kwa taarifa mnapeana vipi sasa hivi?
Nisikilize, wale inabidi wajitathmini wenyewe. Yaani pale Simba inabidi ipigwe msasa yote. Viongozi wote wakubali kujiuzuru, maisha yaendelee.
Ndo na wewe utaacha ujasusi.
So mimi nitaacha ujasusi. Mimi nitakapoona Simba imesimama hivi na shughuli nyingi za kufanya.
Unajua kuna watu wanaamini kwamba Mchome analipwa ili aendelee kuidokoa dokoa Simba.
Swala la kulipwa hapana.
Sasa kwa haraka haraka tu tusiweke wazi, lakini kwa ujasusi unaofanya kwa wazifa wako kama jasusi, shilingi ngapi amna? Na huo unalipwa kwa taarifa au kwa kila mwezi?
Mwanangu, ngoja nikwambie tu ukweli. Mimi maisha yangu ni magumu sana. Kama kuna kiongozi ambaye anahisi kwa kazi ya kuijenga Simba nastahili kulipwa, niwapostie tu namba yangu pale ya benki waniingizie mizigo. Nafanya kazi ngumu sana. Lakini kusema kulipwa kwa kazi za ujasusi, jasusi hajulikani blaza. Jasusi hawezi kutoka hadharani.
Kwa Ally Kamwe huwa anakutumia tu kama ya soda nini, sio kama mshahara, sio kama posho.
Ally Kamwe bana, Ally Kamwe ana jasusi ndani sio nje.
Ndani na anaweza kawa ni mchezaji.
Aza kama ni mchezaji, kocha, kiongozi, lakini kuna mmoja tu anampaga taarifa. Na taarifa anazozitoa ni za uhakika. Na kibaya zaidi inaonekana ujasusi wanatumia sana Meta kwenye kuwasiliana. Na taarifa za Meta si unajua zilinki. Ni wanaita two hand subscription, yani ni yale mawasiliano ya watu wawili.
Hayavuji haya.
Huwezi kuvujisha mawasiliano ya Meta.
Alafu yuko on time. Kwa kweli kwenye idara yenu mpo na wasifu.
Na iko hivi, kama mimi ningepewa nafasi ya kuanza kumchunguza jasusi wa Simba, ningeanza idara ya habari. Yaani mimi hisia zangu Mchome zinanituma.
Idara ya habari inahusisha nani na nani?
Kuna jasusi wako wengi mule ndani, wenyewe wanajijua.
Kwamba Simba imeajiri Yanga wengi.
Sasa wale wafanyakazi kabla ya kuwa Simba walikuwa nani? Kuna mtu ana picha ya Simba amevaa jezi ya Simba zamani? Nani? Anionyeshe picha ya jezi ya Simba 2018 kurudi chini.
Sasa si watu wa habari hawataki kuwa na upande.
Nisikilize brother, mimi kuna waandishi nilikuwa nawaona wanapiga wamevaa jezi za Simba. Si wapo?
Kweli.
Si wapo wamevaa jezi na wanajitangaza sisi ni mashabiki.
Kweli.
Sasa kuwa mwandishi haukatazwi kuwa na ushabiki. Sema ngaa kazi yako itakutaka ubalance story, lakini ushabiki kama kawaida pale.
Kwa hiyo unataka kusema meneja.
Wale wajichunguze kama wana meneja wa habari.
Sawa, meneja.
Yaani kuanzia pale mediali na kitengo chake chote cha habari, wale watu wachunguzwe. Kuna uwezekano nahisi jasusi anatoka mule ndani, kwa sababu taarifa wanazotoa oya sio za kubahatisha.
Sasa mbona zingine ngumu kabisa matokeo, yani correct score kwamba Simba paka half time atakuwa ashapasuka mbili na inakuwa hivyo hivyo.
Si ndio nimekwambia hicho ni kitengo muhimu cha habari.
Hiyo sio kamati ya ufundi, kamati ya Kudira Mwali Kivika.
Hamna, wala sio ushirikina. Kama viongozi mnataka kumchunguza jasusi, anzeni kwenye idara ya habari.
Sio waanze na wewe.
Sasa mimi watanifanya nini?
Wewe si ndo unawataja hao idara ya habari? Yaani wewe ndo unataja wenzako.
Yaani mimi nimehisi kwa aina ya taarifa Ally Kamwe anazozitoa.
Sio kwamba umetaja wenzako.
Hapana, kwa taarifa Ally Kamwe anazozitoa na uhakika alionao, hawangeanza na ile kitengo cha habari wakakichunguza kwanza.
Kwamba inawezekana kitengo cha habari cha Yanga na cha Simba
Na kitengo cha habari cha Simba ni familia.
ni kitengo kimoja cha timu moja.
Kweli mwanangu, haiwezekani.
Na kuna kipindi hapo walikuwa wanapigana shoti kwamba wote wa upande mmoja.
Sasa kuna kipindi hadi watu wanaambia nyendeleeni tutasema, wako wanasema nini?
Kwa hiyo kama wote ni wa upande mmoja, ina maana Ally Kamwe na Ahmed Ally wanaweza kuwa wanashabikia timu moja. Sasa
Sina ushahidi kwa sababu Ally Kamwe ni shabiki wa Yanga. Afu Ahmed Ally ni msemaji wa Simba.
ila na shabiki wa
Sasa ushabiki wake mimi siujui kwa sababu before nilikuwa sijui ni shabiki wa timu gani. Baada ya kuwa msemaji, unajua usemaji ni ajira.
ndio sahihi.
Unafahamu hicho kitu? Miongoni mwa vitu ambavyo Yanga walivyoperform ni kuajiri mashabiki na wanachama wa Yanga. Kwamba before wewe ni mfia timu ndo unaajiriwa pale.
Au tuseme ni ngumu kuwapata watu wanaoshabikia Simba kwenye professional zao.
Wala sio kazi. Sio kazi.
Sio kazi.
Sio kazi. Easy. Kama mimi wakinichukua MCHOME, wakanipeleka chuo cha habari, wakanitichi tu faster mwaka mmoja, si huyu afisa habari bana.
Wewe unaweza kuisemea Simba
Nainyosha, sio kusema nainyosha hivi.
kwamba wewe utarudisha matokeo.
Vizuri tu. Mimi sinajua madhaifu yao ni yapi.
Msemaji anarudishaje matokeo?
Brother, kipindi yuko Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba, alikuwa anahusika kwenye 80% ya matokeo. Kwa nini? Haji Manara alikuwa anatumia nguvu kubwa kuongea na wachezaji, sio mashabiki. Alikuwa anahudhuria kambini, anahudhuria wapi, anawajenga kisaikolojia wachezaji kuliko mashabiki. Manara alikuwa anatamba baada ya mechi. Manara baada ya kuondoka yeye amekuja msemaji ambaye anawapanga mashabiki kuliko wachezaji.
Sio anawasemea, anawapanga.
Anawapanga. Kwenye usajili tusikia anakuja Caicedo, kiungo bamia, kiungo hatari, anakuja Nabi Kamara, anakuja Kante,
Striker refu kuliko goli.
anakuja Mukwala. Yaani kwa hiyo ina maana anakuwa anatupanga, lakini mimi sikufichi. Kufanya kazi Simba sio kazi, kwa sababu aina ya watu unaowafanyia kazi unaangalia na uelewa wao.
Okay, ni taarifa ipi ambayo wewe kwako ilikupa ugumu sana kuipata na kuivujisha? Okay, sio kuivujisha, kuifikisha kwa mwenyekiti.
Taarifa. Mimi sipati taarifa Diego. Diego, mbona unataka utafutie kesi? Diego, nilionayo yamenikaa kichwani. Unaniongezea mzigo. Mimi taarifa gani jamani? Mimi sina taarifa. Ila mimi kuna mtu mmoja ananipaga baadhi ya habari.
Huyo.
Najua wewe unamtafuta kwamba kwa nini na mimi napatiaga baadhi ya information.
Huyo ambaye yupo kwenye idara?
Hapana, mimi ni babu mkoa Kigoma.
Ah, okay.
Ni mshirikina sana ule mzee, mchawi mchawi. Ananiambiaga mjukuu wangu leo Simba inafungwa. Kwa hiyo mimi na post Simba inafungwa, ujue nishapata uhakika kule.
He?
Na bahati mbaya babu hajaniambia msimu huu kama Simba itafungwa.